Mwaka 2018, 19 kwenda 19, ndiko ambako nikiwa gerezani nilikutana na mtaalamu mmoja wa masuala ya kompyuta, tukakaa tukadesign, nikamwambia nahitaji kutengeneza kitu kitakachoweza kukifanya chama hiki kijitegemee bila kutegemea ruzuku ya serikali. Kwa hiyo wazo la Chadema Digital ni wazo nililijenga nikiwa selo namba 4 gereza la Segerea. Kwa hiyo katika michango yangu ya ubunifu jambo hili nililibuni mimi nikiwa gerezani. Sasa tulitegemea jambo hili, tulitamani liende kwa kasi, limekutana na changamoto. Lakini pamoja na changamoto zake zote, hii nchi ni kubwa sana. Gharama ya kuijenga Chadema Digital na kuisimika katika maeneo yote ya nchi imeonekana ni kazi ngumu, lakini tumeifanya na ninyi mmeifanya. Tunatambua changamoto zilizojitokeza, kukosa mashine, wakati mwingine kukosa viparata, wakati mwingine kukosa kompyuta, lakini wote tutakubaliana kwamba tangu mwaka jana tarehe tulipoanza operation ya kuchagua viongozi katika utaratibu wa GF, tulipeleka mashine nyingi, kompyuta nyingi, printer nyingi, viparata vingi na hata watu. Ndio sababu tuliweza kuandikisha wanachama wengi na baada